Kufuatia malalamiko ya wananchi na wamiliki wa vyombo vya moto ambao ni wakazi wa wilaya Kinondoni juu ya ubovu wa baadhi ya barabara, mkuu wa wilaya hiyo Paul Makonda alichukua uamuzi wa kuunda kamati ya wataalam kuzifanyia ukaguzi barabara zilizo chini ya manispaa hii, na hatimaye kamati hiyo chini ya mwenyekiti wake Injinia Julius Mamiro inawasilisha ripoti yake, huku ikieleza ni kipi ambacho ripoti hiyo imebaini.
Kuanzia tangu kupata zile budget, kuanzia kupata budget, kuanzia kama nilivyosema kwamba hakuna mchoro wa barabara. Kwa hiyo mtu anaambiwa kajenge barabara lakini hajui ajenge barabara ya kiasi gani, yenye kiasi gani. Kuna standard specifications za barabara za Wizara ya Ujenzi. Sawa, nategemea angalau ifikie, lakini kule anakwenda kujenga amechukua tenda ambayo akajenge barabara lakini hajui anajenga barabara ya namna gani. Anafika site anajitahidi kujenga lakini hafikii viwango. Kwa hiyo unakuta kwamba ni msururu wa omissions ndio unafikia mpaka mwishoni barabara inakuwa haikufikia.
Paul Makonda anapokea ripoti ya kamati hii pamoja na mapendekezo yake yote, huku akidokeza kuwa kamati hii imefanya kazi kwa weledi na kwa kuzingatia taaluma za wajumbe wa kamati pasipo kuhusisha utashi wa kisiasa. Na kisha naye anatoa mtazamo wake akieleza ni watendaji wapi waliobainika kufanya uzembe katika ujenzi wa barabara za manispaa.
Uzembe huko kwa wasimamizi wenyewe, kwa maana mainjinia wetu. Uzembe huko katika swala zima la manunuzi au watu wa procurement, lakini uzembe huko pia kwa wakandarasi wetu wenyewe ambao wanapewa hii kazi ya kutujengea barabara. Inawezekana kabisa wanajenga wakijua. Na kwa lugha nyepesi, napata shida kuamini ya kwamba hakuna rushwa kwenye ujenzi huu.
Cheo ni dhamana na kila anayepewa dhamana hiyo anatakiwa kuitumikia na si kuitumia kwa manufaa yake binafsi. Makosa yamebainika. Je, ni hatua zipi ambazo mkuu huyu wa wilaya atazichukua kwa watendaji waliohusika katika ujenzi wa barabara zilizo chini ya viwango pasipo kuzingatia matakwa ya kisheria yaliyo katika mikataba ya zabuni zao?
Baada ya siku 14 kama hatua stahiki hazitachukuliwa na mkurugenzi wangu ambaye mimi bado na imani naye, nitalazimika kuchukua mimi mwenyewe kuiomba mamlaka husika iwachishe kazi mara moja, na wengine ambao wamefanya hiyo kazi ya ujenzi kulipa gharama na kuijenga upya barabara ambazo zimeonekana na zile zote ambazo zitaendelea kuonekana na matatizo ya namna hii.
Mkuu wa wilaya Kinondoni aliunda kamati maalum ya ukaguzi wa kiufundi wa barabara za lami katika manispaa Kinondoni, huku kamati hiyo ikihusisha wataalamu 6 kutoka idara mbalimbali za serikali. Kukabidhiwa kwa ripoti hii kunafuatia miezi miwili ya kufanyika kwa ukaguzi na uchunguzi wa barabara hizo. Je, mkurugenzi wa manispaa Kinondoni atatii agizo la mkuu wa wilaya na kuchukua hatua ndani ya siku 14 dhidi ya watendaji waliobainishwa kufanya kazi chini ya viwango, au swala hili litakuwa gumu kwake na kufikishwa katika ngazi za juu zaidi? Charles William, Mlimani TV, Elimu Kwanza.